Ni wasana ni wanafunzi wa gredi ya 4. Leo hii kama ilivyo kawaida, nawakaribisha tena kwa mikono yote miwili kifuani katika funzo letu la Kiswahili, ambapo leo ningependa niwapeleke kenye kenye, haste haste, pasina na haraka ya maisha, katika funzo letu la leo ambalo ni juu ya vitanza ndimi. Vitanza ndimi ni maneno ya aina gani? Tega sikio. Haya, vitanza ndimi ni maneno yanayotatiza unapoyatamka. Maneno ambayo yanatatiza kuyatamka. Umoja wa vitanza ndimi ni kitanza ndimi. Likiwa moja utaliita kitanza ndimi, yakiwa mengi utayaita vitanza ndimi. Hebu sasa haraka haraka tuangalie mifano ya njozi za vitanza ndimi. Njozi inamaanisha vile. Mara nyingi haya maneno hupatikana yakiwa mawili mawili ama matatu matatu, ndio maana nasema njozi. Kwa mfano, njozi ya kwanza: taka daka, tai dai, toa doa, chuma njuma, gesi kesi, koma goma, pipi bibi, punda bunda, pasi basi, tibu ndipu, debe tembe, tega teka, kuku gugu, koti goti, kita gita, na mwisho kabisa kuna kaa kaa na gaga, na mwisho kabisa kuna kura na gura. Hivyo basi leo nimewapeleka polepole, manake haraka haraka ina baraka, tuweze kuelewa vitanza ndimi ni vipi. Lakini mwanafunzi wangu mpendwa, kumbuka ya kwamba wakati unapotainiwa, ili ujulikane kama unajua maana ya vitanza ndimi hivi viwili, kama ni koma na goma, mtaini atakwambia tunga sentensi fupi ukitumia kila kitanza ndimi ili aweze kubambanua kama kweli unajua. Kwa hivyo leo tumejifunza vitanza ndimi na tukaona ya kwamba vitanza ndimi haya ni maneno ambayo yanatatiza unapoyatamka, na ni muhimu sana tuendelee kutalii na kujua mengi kuhusiana na vitanza ndimi. Kwa hivyo katika kipindi kijacho bila shaka tutaendelea na uandishi wa insha, ambapo bila shaka tutaipitia insha aina ya wasifu. Kama si hivyo, tutaangazia insha ya maelezo. Kwa sasa ni mwalimu wako Mwangangi, mwalimu wa mafunzo New Curriculum Television, mwalimu ambaye amebobea, mwalimu ambaye amejitoa muhanga kuona ya kwamba wewe umeimarika katika lugha ya Kiswahili. Ukiwa katika gredi yote ile, iwe ni gredi ya 4 kama sasa, gredi ya 5, gredi ya 6, kuendelea hadi viwango vya vyuo vya anuwai. Kwa sasa ni hayo tu, na usisahau kusubscribe na bila shaka you share, ama mtumie mwenzako hii linki naye aweze kufaidika. Kwaheri kwa sasa.